Anza kuamini sahihi. Anza kuamini sahihi. Marko 9:23 anasemaje?
9 mstari wa 23.
Aha. Soma.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yanawezekana kwake aaminiye.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Rudia tena.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Manake anayoamini yote yanawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Mstari unaofuata Mathayo 19:26 anasemaje?
Mathayo 19:26.
Aha.
Yesu
Yesu akafanyaje?
akawakazia macho
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana.
akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Hebu sema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Matatizo yoyote unayoona kwa wanadamu haiwezekani. Unahitaji neno, unahitaji neno la Yesu ili uwezekane. Na neno hili limekuja kwako. Yesu anataka uamini ili uwezekane. Hata kiwango ulichofika hicho bado hujafikia kwenye kiwango kikubwa zaidi. Anataka uamini upite kiwango na kiwango. Sema amen. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Anayeamini ataenda kwenye kiwango kisicho cha kawaida. Haleluya. Kwa anasema kwa wanadamu, akawakazia macho. Kwa wanadamu hayo haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu anataka uamini. Tatizo lote ulilonalo, kinachotakiwa kwako ni kuamini. Ndio maana hata Petro aliamini neno. Hakwenda yeye kama yeye. Maana alipoenda yeye alifanya kazi, amechoka, hakuna kitu kilichotokea. Lakini Yesu anaenda, twika nyavu kilindini, akasema kwa neno lako. Hakwenda kwa Petro gani? Hakwenda kama mimi Petro, akaenda kwa neno. Na Yesu anaposema shusha nyavu, akaamini. Kwa akaenda na neno la Yesu. Alipoamini mambo makubwa yakatokea juu ya Petro. Na wewe anza kuamini sahihi, kuna mambo makubwa yatatokea juu ya maisha yako. Sema amen. Hata kama ilishindikana, anza kuamini sasa hivi. Linalosemwa hapa ni neno la Yesu. Anawakazia macho. Na Yesu anakazia neno lake sahihi, anasema na wewe. Ni kweli kwa wanadamu imeshindikana, lakini kwa Mungu inawezekana. Yeye aaminie, na unapoamini inawezekana. Inawezekana mtu kwenye wokovu miaka miwili, miaka mitatu, mwaka mmoja, lakini asiamini. Na miujiza ikatendeka hapo, na Yesu akatenda makubwa, ukaanza kushangaa mbona wengine wananyanyuka. Sikiliza, Mungu anatenda sawa sawa watu wanapoamini neno. Kwa kadri unapozidi kuamini ndipo maisha yako yanaenda kupanda. Kwa kadri unapozidi kuamini ndipo unaenda kufanyiwa mambo makubwa. Wanadamu wengine watashangaa, watashangaa imekuwaje, na mnasali pamoja na wengine hamsali nao, waseme inakuwaje? Tatizo wewe unaamini neno, unaenda na neno juu ya maisha yako, ndio maana inakufanya tofauti. Leo nataka ukitoka hapa ukienda nyumbani kwako, hata kama kuwepo na matatizo, sema kwa neno natamka uponyaji kwenye nyumba hii. Kwa neno natamka uzima kwenye nyumba hii. Kwa neno natamka kuinuka kwenye nyumba hii. Nenda kwa neno, afu ukiwa umeamini. Umepeleka CV za kazi, ilishindikana zamani, umeteseka, umehangaika. Leo nenda kwa neno, unaenda kwa neno, useme kwa neno nataka watu wapige simu sasa waniite kule nikofanya interview. Nataka nikwambie baada ya muda mfupi neno litafuta kazi yako, litawakumbusha wale watu sasa umeenda kwa neno. Unapokaa kwenye neno, neno huwa linafanya njia hata pasipo na njia. Neno kinachoshindikana leo ni kuamini neno, kuamini. Ndio maana tunahubiri mara kwa mara namna hii. Yesu anataka kuamini neno lake.
Watu wengine unajua Yesu mpaka ashuke ahubiri mwenyewe, Yesu ndio anaamini. Sikiliza, Yesu anatumia. Napozungumza hapa sikupanga kuzungumza haya, na ninaongea kama cherehani, sio mimi, bali Roho wa Bwana aliyotuma na Yesu aseme na wewe, akitumia mwili wa binadamu. Anataka uamini. Utakapoamini ndipo utanyanyuka wewe kwa jina la Yesu.